Mheshimiwa Mbunge, umekuwa na mchango mkubwa sana kwa kipindi cha mwaka 2021 na 22. Ulichangia kijiji cha Mtanga kiasi cha shilingi 3,694,000 kwa mchanganuo ufuatao: kusomba mawe tripu 10 ya ofisi, tripu 6 ya kanisa, tripu 4 kanisa la RC. Jumla ilikuwa shilingi 1,380,000. Kusomba mchanga tripu 5 wenye thamani ya shilingi 750,000. Saruji mifuko 56 kwa ajili ya zahanati na shule ya msingi, nyumba za walimu zenye thamani ya shilingi 924,000. Bati futi 10 zenye thamani ya shilingi 440,000. Fedha ya fundi shilingi 200,000. Mpira wa miguu moja na jezi pea moja. Tunashukuru sana, Mungu akuzidishie.
La Makambako lina vijiji na mitaa vingi zaidi ya 56, lakini sisi ni nani unaendelea kutufikiria na kutuchangia katika shughuli zetu za maendeleo. Kwa mwaka wa fedha tu 2021 na 2022 kampuni yako ya jahpeople imeweza kusaidia shilingi milioni 3,674,000 kama jinsi ilivyowasilishwa. Ni fedha nyingi sana, haina maana kwamba tunakulipa, ila tunashukuru kwa kile ambacho unaendelea kutufanyia wanamtanga. Na katika utekelezaji wa ilani ya chama tunaelewa utofauti kati ya fedha ambayo inatolewa na kampuni ya jahpeople kwa maana ya Mheshimiwa Mbunge Deo Kasenyenda Sanga na fedha ya mfuko wa jimbo. Hili jengo linajengwa hapa ni kwa nguvu yako kupitia kampuni yako ya jahpeople. Na zawadi hizi tulizokupa ni kidogo sana kwa thamani ya fedha ambayo umeweza kutuchangia katika maendeleo yetu. Na kama desturi yetu, mgeni anapokuja, hata kama alikufanyia wema namna gani, haina maana kwamba tunakulipa. Tunajua uwezo wa kukulipa hatuna, ila tu kidogo unavyorudi ziwe zinakukumbusha na kukufariji kwamba wale watu nilikotoka wananithamini na mimi pia. Hata nyumbani unapofika wakakuona una chochote, unasema nimetoka Kifumbe, basi waamini kweli Kifumbe una watu na watu wenyewe ndo sisi, hamna wengine, na tunaendelea kukuombea kama jinsi ulivyosikia kwenye risala na baadhi ya watu mmoja mmoja. Naomba uendelee kuchapa kazi na watu unao ndo sisi, hatuwezi kukuangusha. Asante sana na karibu sana.
Sala iliyoathiria wadau mbalimbali wa maendeleo katika kijiji chetu waliotuchangia. Umeeleza hela zilizochangwa na serikali kwa maana ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini umeeleza wadau mbalimbali, lakini mkaeleza mchango wa Mheshimiwa Diwani, lakini vile vile mkaeleza mchango wa mbunge ambaye ameunga mkono. Kwa kutambua hilo, mwenyekiti, mimi binafsi nimefarijika. Sababu mngeweza kusema tuache, lakini mkasema hapana, hebu tuonyeshe, hebu tumueleze tunakushukuru, tunasema asante asante sana. Mwenyekiti, hilo peke yake mimi nimefarijika. Mungu akubariki sana kwa kutambua kitu ambacho unachangia.
Tuahidi bati 50, mifuko ya simenti 20, meza moja kwa ajili ya pale zahanati na viti 4. Hivyo niseme Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana sana sana.
Ifuatayo. Umekuwa na mchango mkubwa sana kwa kipindi cha 2021, ulichangia kijiji cha Kifumbe kiasi cha Tanzania shilingi 3,220,000. Tunashukuru sana, Mungu akuzidishie.
Kazi kubwa anayoifanya kwenye jimbo lake. Hatuna maswali kwa kweli kwa siku ya leo, kwa niaba pengine ya wananchi, kwa kweli zaidi ya kumpongeza, adumu, Mungu amlinde siku zote za maisha yake.
Kwa jina naitwa Longinus Cosmas Mgilwa, natokea kijiji cha Kifumbe. Napenda sana kumshukuru ndugu mbunge pamoja na kata yote kwa ujumla Ndugu mbunge, nikiwa nikikufuatilia kwenye vyombo vya habari ninakukuta ukiwa kwenye maendeleo kila kata, kila kijiji, pia kwa jimbo zima. Kuna siku nimekuja kukukuta kwamba unaongea kwenye vyombo vya habari kwamba kuna wananchi wengine wanaona kama jahpeople hafanyi kazi, lakini kwa yule atakayepatikana kwamba jahpeople hafanyi kazi aseme tu hana la kusema. Kuna siku tena nimekuja kukukuta unasema hivi, nimenunua tipa mbili mpya kwa ajili ya maendeleo wanakijiji, hazina faida yoyote kwangu. Mimi ndugu mbunge, nipende tu kukushukuru kwa yale yote ambayo nayafanya. Sina la ziada, nikutakie safari njema.
Nimesema yale mlioshukuru pia mimi nafarijika. Na leo hapa nimeshuhudia mlivyosema wenyewe. Inawezekana hao wanaoandika hawawasilikishi, kumbe nimeona hapa wanawasilikisha, kwa sababu kwenye maswali yenu mmeelezea, mnashukuru, mnashukuru. Basi twende tukachape kazi, na haya yote tunakwenda kutekeleza. Umeona hela za Mama Samia hapa, amesema madarasa mangapi? Madarasa mangapi? Tusingeanza tungepata.
66 kwa kutekeleza miradi ifuatayo. Kuna ukarabati wa madarasa mawili shule kongwe ya Manga milioni 40. Kuna ukarabati wa chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Kifumbe milioni 12,500,000. Kuna ukarabati wa chumba kimoja shule ya msingi Magomati milioni 12,500,000. Kuna ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja shule ya msingi Kifumbe milioni 40. Kuna ujenzi wa matundu ya vyoo 10 katika shule ya msingi Magomati milioni 11. Kuna ukarabati wa jengo la utawala katika sekondari ya Mahongole milioni 20. Tena kuna ujenzi wa bweni katika shule ya sekondari Mahongole milioni 30. Vile vile halmashauri katika mapato yake ya ndani imetenga milioni 100 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kituo cha afya pale Mahongole ambacho kinajengwa Usutule pale.